Jana kumficha ficha, kumpa yote mahitaji, wivu nao ukizidi, lakini bado anakuacha tu. Wivu, wivu, pamoja na wivu wangu, lakini bado, lakini bado, bado nilifanya mengi kwa
Vipi mwanangu?
Poa.
Dai, sasa samahani kwa kuchelewa.
Mimi cheki mbunge yote nimeihamisha mwanangu. Sasa Mungu kwa nini muda wote?
Nilikuwa namsubiria shemeji yako ajiandae ndo kanichelewesha yani.
Na shemeji?
Anatulia pale, ndo maana nimwambia akae pale kwenye kivuli. Nikimaliza kazi jioni naondoka naye.
Sasa uone kama mtu anatiana uvivu. Yaani anakaa pale shemeji, sasa uone kasi tunapeana uvivu sasa ni mwanamke anakaa pale sisi tunapiga kazi. Hii kazi ngumu babu. Hii tofali sio mkate.
Sikia, kwa sababu nyumbani pale hakuna watu wa kushinda na mke wangu, afu na isitoshe sina hata TV pale. Nimeona atakuwa bored. Ndio maana nimeamua kuja naye.
Babu, una majirani wa kushinda naye nyumbani wapo. Shanala, una majirani? Sikiza nikwambie kitu moja cheu. Shanala, nyuki wanalinda sana mzinga lakini asali inaliwa. Acha dharau. Unakujaje na mwanamke kazini? Unamlinda linda yule pale, akitaka kutoka sekunde moja inamtosha yule pale. Yaani kidakika tu kinamtosha yule.
Kwa unamaanisha nini?
Sio unamaanisha nini? Unamlinda sana, unamchunga sana.
Nimekuja kufanya kazi mimi, sio shemeji yako.
Tatizo kwa wewe wivu. Unavuka nyegere bwana.
Sikia, muda unaenda. Hebu tufanye kazi basi tuondoke.
Siwezi kufanya kazi na wewe brother, afu mwanamke yuko pale. Shemeji arudi nyumbani, sisi tuwezi kufanya kazi. Au chagua moja kati ya kazi au mwanamke.
Kwa umeamua kunitukana kwa kazi lenyewe.
Mimi
Kazi lenyewe gumu, ukilala unalala hoi, unaanza kunitukana.
sio kama nakutukana cheo, wewe mimi ni mwanangu wa muda, lakini ukweli lazima nikwambie. Mimi siwezi kufanya kazi na wewe afu mwanamke yuko pale hata siku moja.
Sasa kwa hiyo mwanangu, umeniitia kazi au umeniitia kunichamba?
Sio nimekutia kuchamba, mimi nimekutia kazi. Sasa unakujaje na mwanamke kazini? Wewe mwenyewe, mimi mwenyewe ningemchukua mke wangu ningekuja naye hapa.
Kazi nafanya mimi, yule anakaa pembeni, jioni ikifika naondoka naye, si mke wangu mimi.
Cheo, tusikilizane. Shanala, siwezi kufanya kazi na mwanamke yuko pembeni. Au mambo ya nyegere au mke wake mbele yeye nyuma. Hiyo kwa mimi haipo. Sikiliza sasa blaza, nikwambie. Chagua moja, mke wako au kazi.
Sikiliza, sikiliza kani, sikiliza, sikiliza.
Blaza.
Sikiliza nikwambie sasa. Hebu nisikilize. Naomba unisikilize hata kidogo. Mimi ndugu yako, tumetoka mbali ndugu yangu, umeona? Tumetoka, unajua vitu vingine inabidi kidogo unakuwa una stara kidogo.
Sikiliza blaza. Tena ina ukazia kweli. Sikiliza. Yaani kama ubaya, acha uwe ubaya. Mimi cheo mwanangu sana. Hapo nakubeba kila saa. Shanaelewa? Ile mchizo sasa hivi unaleta mambo ya kishamba. Shana hizo itikadi zako sizo. Yaani unakuja na mwanamke wako unamweka hapo.
Wasikiliza mwanangu, kikazi chenyewe cha shilingi 2000 unaweza kunipigia kelele matusi kibao, unanitukana mbele ya mke wangu. Kisa kikazi cha shilingi 2000.
Mimi sikutukani.
Wewe baridi kama vipi, wewe fanya kazi ni fresh mwanangu, hizi kazi zipo tu.
Ha!
Sema mwanangu, maisha ipo leo kwako kesho kwangu.
Ni kweli serious unaondoka kisa mwanamke?
Wewe achana na mimi bwana.
Blaza, ulipologwa umelogwa.
Walishamaliza fresh mwanangu.
Ulipologwa umelogwa.
Baridi.
Ha! Anaacha kazi kisa mwanamke. Wewe uzezeta huo bwege. Kaa kenge. Ah. Huyu mwanangu ana akili kweli? Sasa mwanamke anakaa nyumbani pale wanapika nini? Wanatazamana tu.
Bado anakuacha tu. Wivu, wivu, wivu.
Mwanangu anakupangilia. Ile issue tunaisha kufanya. Sasa ndio kwanza tuko wawili. Afu ile issue inataka watu wanne au watatu.
Asa issue ulisema kama inahitajika kama watu watatu au wanne.
Wanne.
Unaona hapo tusimcheki yani Mr. Cheusi yule mwanangu pale. Ile cash mbona tunaweza tukakimbiza kabisa.
Cheusi ni muhimu mwanangu. Yaani ila ubaya wa Cheusi kitu kimoja tu. Yaani Cheusi tangu aoe kabadilika. Yaani kabadilika kabisa.
Ah, sasa hapo kipengele. Kwa hiyo unamaanisha kabisa ni kazini haiwezi kutokea au?
Yaani Cheusi hata mimi mwenyewe nimeenda kwake. Yaani nafika tu shemeji anakimbilia ndani. Vipi? Anaambia umenifuata mimi au umemfuata shemeji? Shemeji yako. Nikamwambia hata kama lakini shemeji lazima anisalimie. Ah, mwanangu nilitimulia kama mbwa.
Yule pale mwanetu yule, kwa hiyo lazima tukae chini tumpangilie, hayo sio maisha yani.
Hiyo ya Cheusi angekuwa katulia mwanangu, afu ndoa impelekeshi. Story ishaisha yani, maana wa mtaani hapa hapa. Alafu unajua maisha yake yule bado unga unga. Japokuwa mfanya jeuri. Oh, itabidi mwanao sometimes ukae naye umpangilie. Oh, mwanangu wivu acha. Mimi na mchana live mbona? Jinsi nilikuwa katika misho wewe. Nikamwambia tena anakuja na mke wake kwenye nini? Kwenye kazi. Nikampangilia nikamwambia mwanangu sikiliza. Wivu acha. Sabi mkubwa.
Mm.
Tayari.
Eh.
Ah, basi tunakuacha bwana kidogo. Unajua mihangaiko asubuhi.
Haina shida baba. Karibuni sana.
Asante bwana bi mkubwa.
Haya.
Haya.
Bado anakuacha tu. Wivu, wivu,
Udugu.
Endeleeni kucheka. Si mnacheka? Cheka tu. Ila omba yasikukute, cheka tu. Chekeni. Mnanicheka mimi? Si ndio? Huyu nani?
Udugu wangu.
Udugu wangu bila hata aibu. Wewe unafanana na huyo? Hivi mwanamke unataka niongee lugha gani ili unielewe? Nilishakwambia sitaki mashoga wa kijinga kijinga hapa nyumbani kwangu. Eh? Sasa wewe atakushauri nini? Unakaa na huyu binti atakushauri nini? Sina ongea naye.
Eh.
Nilikwambiaje kuhusu mashoga? Eh? Hivi unataka niongee lugha gani ili unielewe mwanamke? Unataka niongee Kichina? Hu ha hi ha ndio unielewe?
Samehe mume wangu.
Nikusamee nini kila siku naomba misamaha? Hivi unashindwa kukaa ndani huko tu kutulia zako ndani huko, umekula umeshiba unalala. Tatizo lako nini? Unaweza kukaa kuongeongea na watu wasioelewa. Binti, umeolewa?
Hapana.
Sasa angalia. Hajaolewa. Anakushauri nini sasa huyu? Zaidi ya kuongelea tu wanaume tu. Eh? Kuongelea ujinga ujinga tu. Wewe binti, hebu inuka. Ondoka. Na sitaki nikuone tena hapa nyumbani kwangu. Umesikia? Na endapo nikikuona huyu. Sikia. Wewe sijui nikuandalie zawadi gani. Sijui nikufanyie surprise gani ili unielewe. Ila ipo siku utanielewa tu.
unayempenda leo kampenda mwingine, na mwingine naye kampenda mwingine. Sando haya minayasikia yanaumizaga. Nilizani ni nyimbo tu anaimba, oh, yanaumaga maumivu, maumivu aya, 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 aya. Nilijiona mjanja nkazani nimepata, kumbe mimi nimepatikana. Nilijifanya na wivu kibao kibao, kumbe hakuna lolote. Ah, ah, na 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 na. Nalia, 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 mtu mzima nalia bila kupigwa, nalia, nalia, oh na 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 na.
Oya, bila kazi kuisha hakuna malipo. Mwanangu choo muda wako anateseka baadaye kwa nini?
Oa, tani. Sasa sikia mwanangu. Ngoja nikojoe nisubiri hapo mara moja nini fresh hapo. Ngoja nikojoe hapo chapo. Sana leo mwanangu kibarua tunakimaliza mapema sana leo.
Hatulipi yani bila kumaliza kazi.
Nakwambiaje leo mapema sana tunamaliza kazi.
Georgina wa mama. Kipindi kabla wangu hujazaliwa. Hey. Ozo aimbi Georgina najua mimi. Umeona ndugu yako? Kati yani tangu aje anaenda chooni mpaka muda huu hajarudi. Sasa kuna haja gani unatumia sana nusu mwanangu?
Haina noma, sinaona hapa kacha nini t-shirt ndala hapo kwa anageuka tu soon ila
Usitolewe na ndala zake na t-shirt. Yule mimi ndo namjua, nilishakwambia. Yule saizi ninavyokuambia kwa mke wake na kurudi huku jioni.
Ah, yes, noma sana mwanangu. Kwa hiyo yani usitaki kuniambia jamaa kaacha kazi, yani kamfuata mkewe nyumbani.
Saizi kwa mke wake. Sherehe. Yaani yule pale ana wivu mpaka nyegere mwenyewe akasome. Mimi nisha kumwambia yule pale, nilimwambia wa Mr. Cheu, Mr. Cheusi. Nyuki wenyewe wanalinda mzinga wanaozunguka lakini asali inaliwa. Yeye anamlinda mke wake. Watu wakitaka, yaani mwanamke anataka kukusaliti wewe sekunde inamtosha, dakika tu. Kasha kuchiti, kashamaliza haja zake, kasharudi nyumbani.
Aisee, basi kazi anayo mwanangu. Alafu yani mwana sikujua kama ameisho vile yani.
Yaani dada watu ule moto alioingia au mwaka huu atajutia. Sisi tuumie. Shida tajua maskini nguvu zake mwenyewe. Sisi tuumie. Ila baadaye kwenye masuala ya maokoto, haya yupo babu. Yaani hapo tushamcancel.
Bado anakuacha tu. Wivu, wivu, wivu.
Asa shangazi, nashukuru sana nilivyokukuta. Kwa sababu pindi natoka kazini narudi nyumbani sijamkuta mke wangu. Na kibaya zaidi kaondoka na begi lake la nguo. Sasa nikasema huyu atakuwa wapi? Kwa sababu amezoea sana kuja kwako, ndio maana nikaja kumwangalia. Hajaja kweli mke wangu hapa?
Huku kwangu hajafika.
Atakuwa ameenda wapi shangazi? Nampenda mke wangu, siwezi kukaa mbali naye unajua.
Haya yote umesababisha wewe, nilikuwa nakwambia siku zote. Sasa umeona leo mkeo hayupo. Basi kwa kukusaidia, hebu kamwangalie kwa mamake.
Sidhani kama anaweza kwenda kule kwa sababu shangazi yule amekuzoea sana wewe. Umeona? Muda wote akiondoka naenda kwa shangazi. Kwa mamake mara nyingi sidhani, sina uhakika sana. Hivi shangazi, hebu acha masiala. Unajua shangazi saa nyingine unakuwa na masiala. Kama yupo ndani mniambie nimuone mke wangu unajua.
Hayupo kweli, hajafika. Ila nina hakika kwa mamake atakuwa amekwenda.
Upo serious shangazi yangu?
Haya yote umesababisha wewe, nilikuwa nakwambia siku zote. Sasa umeona leo mkeo hayupo.
Huu sio muda wa kulaumiana shangazi. Mimi sijamkuta mtu na kuja kwako unaweza tena kunilaumu. Sio muda wa kunilaumu.
Atakuwa ameenda kwa mama yake.
Basi shangazi, miacha niende nikamwangalie shangazi. Sijui kama nitamkuta.
Umeyasababisha mwenyewe mwanangu. Ndege huyu katulia kwenye kiota chake, umempeperusha mwenyewe mwanangu. Pambana na hali yako baba.
Unayempenda leo kampenda mwingine, na mwingine naye kampenda mwingine. Sando haya minayasikia yanaumizaga. Nilizani ni nyimbo tu anaimba,